Alhamdulillahi wajibil wujud wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairi kulli mawlud wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil mashhud. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Khalid Bilal, Mheshimiwa Al-Habib Said Hussein Badawi, Mheshimiwa Sheikh Kadhi Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama,
Angalia, hakikisha hapo narudi.
Waheshimiwa mashehe, viongozi na Waislamu wote mliohudhuria, tuseme katika maneno ya watu wa siasa wanasema itifaki inazingatiwa. Nichukue fursa hii fupi ya kutoa salamu kama ilivyotamkwa. Leo sina maneno, leo nitakutoa salamu tu, na yenyewe nimeshuhudia na kuanza maiki imekataa. Hii dunia ina hatari sana, lakini Mwenyezi Mungu atufie hatari. Salamu zangu kwa Waislamu wote tuliohudhuria na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutumie mawanja haya ya hafalati za maulidi kama fursa ya dhahabu na ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutunukia sisi Waislamu kuwa na nafasi ya kuweza kukutana na jambo ambalo linatukutanisha ni kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kukapatikana fursa kubwa ya nyadhi mbalimbali za mashehe kwa ajili ya kupeana miongozo ya kidini. Hii ni fursa ya pekee, na kwa ukubwa wa fursa hii na umuhimu wake,
Wakakutana kwa wingi kama hivi, wakaitana sehemu mbalimbali, wakakusanyika, kisha ikawa wanamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam au wanazungumza mambo yao, isipokuwa sisi tu watu ambao ni maashiki wa kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni alfursatu dhahabiyya, ambayo ni fursa alwahida, huwezi kuipata, haipatikani. Watu huwa wanatafuta fursa ya dakika 10 kukutana kuambiana mambo, hawapati fursa kama hiyo. Leo Waislamu tuna fursa mbalimbali, na katika fursa kubwa miongoni mwa fursa zote ni fursa hii inayotukusanyisha kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu ya pekee ya sisi kuweza kuambiana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu na kuweza kuambiana mambo mbalimbali ambayo ni mwongozo kwetu sisi. Kwa hiyo hii ni fursa Waislamu, katika salamu zangu niseme ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie vizuri kwa kupeana miongozo mbalimbali, kuambiana mambo mbalimbali. Lakini kubwa katika hayo mambo ya kuambiana, ambayo nafasi ya kuzungumza sana leo sina, ila kutoa salamu, ni kuwa na mshikamano na kuwa na umoja. Hili ndio jambo kubwa kabisa. Umma wowote hauwezi ukapata maendeleo wakiweka swala la mshikamano na umoja nje, huo umma hauwezi ukapata nafasi hata siku moja maendeleo. Maendeleo yanapatikana pale watu ambapo wameshikamana na wamekuwa ni pamoja, na haya yanashuhudiwa pia na miongozo tunayoipata kutoka katika Qur'ani, tunaipata kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia ili tupate msaada wa Mungu ni sharti tuwe wamoja. Tukiwa wamoja, hapana shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki ya kuweza kufanya mambo yetu ya maendeleo na tukenda mbele. Lakini kwanza lazima tujenge umoja. Historia inayoelezwa hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itatufikisha katika namna Mtume alivyohama kutoka Maka kwenda Madina. Jambo la kwanza alitengeneza umoja na mshikamano, na akajenga undugu kati ya Waislamu.
Kwa sababu hilo ndio jambo Mtume aliliona ni kubwa zaidi. Na hata katika ukiangalia falsafa na logic ya mambo yote unayofanya kwa njia ya mkusanyiko, utaona makusudio yake ni kutaka kuzirejesha nyoyo za wahusika ili waweze kufanya mambo yao yawe na mafanikio. Ndio maana utaona kuna salatul jamaa, kuna mambo yote yanayofanywa, anatakiwa watu wawe wamekuwa wamoja katika jambo lile ili waweze kupata maelekezo mazuri yatakayowaondosha katika hali walionayo kuwapeleka katika hali nyingine. Waislamu leo tuna ugonjwa daun dafin, na ugonjwa kabisa mbaya kabisa wa ndani. Ugonjwa huu ni mgonjwa wa mfarakano, ugonjwa wa kutokukubaliana, ugonjwa wa kutokupendana, ugonjwa wa kuhusudiana. Mtume amesema sana, wala sina haja kwenda huko, mambo mengi, wala tahasaduna hivi amezungumza tu, wala tabaghadhu, ameeleza Mtume, lakini haya yamebakia kuwa katika maandishi tu, hayako katika utekelezaji. Mtume anatukataza kuchukiana na kubughudhiana, yanabaki mafunzo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maandishi, hayako katika utekelezaji. Uislamu utakuwaje? Uislamu unahitaji utekelezaji. Uislamu unatakiwa tumfuate Mtume. Ikiwa sisi ni umma ulio bora na umma ambao hauna wasiwasi wowote, umma ambao kwamba uliofadhilishwa juu ya nyumati nyingine zote, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mwisho kuletwa, lakini ni wa kwanza katika kila jambo kwa sababu ya utukufu wa mtume wao. Sasa mtume huyu ndio mwenye mafunzo haya ya kwamba watu wawe wamoja, washikamane, wapendane, wasibughudhiane, kisha mafunzo yanabaki katika maandishi hayo katika utekelezaji. Ya lal ajab, haya Waislamu ni mambo makubwa kabisa. Inatakiwa sasa turudi katika yale maneno yetu ambayo tulikuwa tukiyazungumza toka tumeanza kuingia katika nafasi hizi za uongozi, kwamba sasa tujitambue na tubadilike. Tujitambue na tubadilike. Kama hatuwezi kujitambua na hatuwezi kubadilika, tutaendelea na Uislamu huu huu ambao hauna maendeleo. Ni Uislamu wa vijiweni jiweni tu, si Uislamu ule ambao tunahitaji sisi tuwe na maendeleo katika upande wa elimu, tuwe na maendeleo katika upande wa uchumi. Haiwezekani, lazima tuwe na maendeleo katika ilmu. Kama huna ilmu mtu huna jambo. Ilmu ndio kila kitu. Uislamu ulipokuja mara ya kwanza hakuna aya hata moja iliyokuja ya kwanza inayozungumza kumwambia mtume aswali wala atoe zaka wala hiji wala afanye nini. Ameambiwa asome tu, kwa sababu kusoma ndio chimbuko la kila kitu, inapatikana katika kusoma. Leo hayo maendeleo ambayo tunayoona katika nchi za Ulaya ni kwa sababu ya kusoma. Sasa Waislamu na Muislamu na kusoma, manake yeye Muislamu mwenzake ni kule kusoma. Lakini haya mambo yamekuwa vice versa sasa hivi. Imekuwa Waislamu ndio wajinga wa mwisho, Waislamu ndio wasiojua, Waislamu ndio watu wa nyuma. Lakini ukiangalia katika tarehe, kaangalia katika historia, utakuta Waislamu ndio waliofanya kazi kubwa sana ya maendeleo, ndio waliofanya ugunduzi mwingi. Angalia yule Sheikh Firnas. Sheikh Firdausi ndio aliojaribu kufanya jaribio la mwanadamu kutumia anga, kulitumia anga kwa usafiri, baada ya kuona usafiri wa majahazi, mashua, kutumia katika bahari na usafiri wa nchi kavu wa wanyama na kila kitu, akaona hakuna uwezekano, wakaweza kulitumia anga kwa usafiri, watu wakarahisisha. Akafanya research, ni mwanachuoni mkubwa, akaiangalia aya inayosema awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Akatazama hii aya akaona haiwezi kuwa inazungumza mambo tu, itakuwa lazima ndani yake kuna siri. Lau watu watafanya uchunguzi wa hali ya juu katika kutazama mwendo mzima wa maisha ya ndege na jinsi anavyoweza kuruka akiwa amezikunjua zile mbawa zake na baadaye anazikunja, anapiga mawimbi, anakata mawimbi. Hii kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kufanya uwezekano wa mwanadamu kulitumia anga, na akafanya mpaka majaribio ya kujirusha. Mahali hapa ni parefu sana maelezo yake, nagusa tu. Baadaye ikapatikana maendeleo makubwa sana ya kuweza kulitumia anga, na leo kuna mambo ya maajabu katika kulitumia anga. Kuna madege ya ajabu, madege makubwa ya ajabu.
Lakini haya yalianzwa na wanazuoni kama hawa, ni wanazuoni wa Kiislamu. Sasa wao waliotangulia hao wamejua hayo. Sisi tuliokuja mbele katika ulimwengu sasa hivi, ulimwengu wa science na teknolojia, tunashindwa sisi kuweza kushikamana na mambo ya kusoma. Tukajitahidi Uislamu tukaupeleka katika mambo ya ilmu, tukawafuata wazee waliotangulia huko nyuma, tukamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kwa ajili ya ilmu. Mtume ameishi miaka 23 baada ya kupewa utume, ile 40 na ile 23 tunapata miaka 63. Miaka 23 ni darsa tu Mtume alikuwa anasomeshwa miaka yote 23 mpaka kuondoka kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilmu na Muislamu ni jambo lake. Tuangalie masuala ya maendeleo katika upande wa ilmu, tuangalie vile vile katika upande wa uchumi. Hauwezi Uislamu ukaenda bila uchumi, lazima mali. Na ndio maana Uislamu umeweka kitu kinaitwa zaka. Zaka ndio system ya dunia sasa hivi. Hakuna mamlaka, hakuna serikali, hakuna chochote ambayo inaweza kujiendesha kama haikukusanya, haikufanya collection ya mali na pesa na kuweka katika hazina yake. Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana hata baadhi ya serikali zinashindwa kufanya biashara kwa sababu wao wanaweza kukusanya, na katika kukusanya wanaweza kuendesha mambo yao. Uislamu ulishayaona hayo mwanzoni, ukaweka swala la zaka. Lau zaka ingekuwa inaweza ikakusanywa vizuri kwa utaratibu mzuri, kwa kuchungwa na kwa masharti yaliyoelezwa katika masuala mazima ya zaka, Uislamu usingelikuwa na taabu, kwa sababu matajiri wangeweza kutoa na wanaosimamia wangeweza kusimamia vizuri. Kwa hiyo Uislamu ungekuwa umekwenda mbali sana katika upande huu wa kimali. Na pesa, shekhe, zinahitajika mahali popote. Bila pesa inakuwa haiwezekani. Yule msemaji mmoja asema, inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala haibatan wa jalala hiya lisanu liman arada fasahatan hiya silahu liman arada qitala. Haiwezekani bila pesa. Mali lazima zipatikane kwa ajili ya kutengeneza. Tunataka tutengeneze madrasa, tunataka kutengeneza makoleji, tunataka kutengeneza mahospitali, tunataka kutengeneza vituo vya mayatima, tunataka kufanya mambo yote maendeleo hayo yote yanahitaji mali. Mali utazipata kutoka kwa kina nani? Zinataka zitoke kwa kwetu sisi Waislamu wenyewe. Tutazipata wapi? Tutazipata katika kukusanya zaka, kukusanya sadaka na tabaruati mbalimbali kutoka katika mikono ya Waislamu, ili tuweze kufanya mambo yetu yaweze kwenda mbele. Kwa hiyo Waislamu, ikiwa tunataka sisi maendeleo ambayo ndiyo jambo letu, maendeleo ndio jambo letu, twende mbele, itahitajika mali. Angalia historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo wa utume wake alipata msaada kutoka kwa Mama Khadija na baadhi ya masahaba wengi tu akiwemo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu. Kwanza mara ya kwanza amesema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bih ulaika humul muttaqun. Huyo ni Abu Bakar. Kisha akaja akasema wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Huyo ni Abu Bakar, ametoa mali zake nyingi kwa ajili ya kuufanya Uislamu uende mbele. Ukilijua hilo vizuri utajua ala, kumbe kuna umuhimu wa mali. Utalijua hilo. Na ule mpango wa mashehe kuwa wako hoi hoi hivi hawana chochote, ule mpango mpito na wakati haufai. Kwanza hauko. Wala uwalii hauko katika mtu kuwa hovyo. Hauko na walii wa namna hiyo. Amekuja Al-Habib Sheikh Hassan wa Gongoni hapa, kavaa koti lake zuri, amevaa kanzu nzuri na kilemba anapendeza. Ushekhe namna ile. Ukiangalia safu hapa utaona safu ya mashekhe wanapendeza. Ukimwona Al-Habib pale, ukimwona Sheikh Mahmud, Sheikh Basale pale, mzee wa kunukuu, amekaa vizuri na kilemba chake. Watu wote wamekaa vizuri. Huo ndio Uislamu. Alislamu asema Uislamu ni kitu tanadhafu mastata'tum fa inna Allaha bana al-islama ala an-nadhafa. An-nadhafa. An-nadhafa ni mambo ya Uislamu. Uislamu lazima mtu awe mtanashati, awe mtu mrembo, mtu anapendeza, asiwe mtu wa hovyo hovyo, kapasukiwa pasukiwa ni kanzu, kaharibikiwa haribikiwa na mambo. Wewe yule wali, wewe wali kweli kweli, ukimwona hivi kanzu yake kama ovyo ovyo, lakini wewe wali kweli kweli. Wali sio kuchaka chaka, mzee wangu. Wali hauko hivyo bwana. Wali ni mtu kuwa safi. Mtume alikuwa msafi, kafundisha watu katika mambo mengi ya usafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha watu wavae nguo nzuri za kupendeza, watakate, wafue, wapige miswaki, wajitie uturi. Huo ndio Uislamu. Na mambo mengi katika hayo yanahitaji mali.
Mtu mwingine anasema mimi kwa zuhudi hakuna katika kuupa nyongo ulimwengu, hakuna kama mimi shekhe, mimi sina haja jambo lolote. Lakini kumuuliza una senti 5, asema hana. Ukimuuliza utakula wapi, asema hajui, anangojea tu kipindi fulani kifike ndiye akale kwa mtu mwingine. Uislamu huko hii sio zuhudi. Zuhudi ni kuwa na kitu afu baadaye kile kitu unakuwa huna haja nacho, unacho lakini hakikushughulishi. Unamwangalia Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo turudini kwamba tuitumie fursa hii tuliyoipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuhudhuria katika hadhara kama hizi, iwe ni fursa ya dhahabu ya kuweza kuyatengeneza mambo yetu ya Kiislamu yaende mbele. Kwa hiyo turudi katika swala la kujitambua na turudi katika swala la kubadilika. Tujitambue kisha tubadilike, tujenge umoja na mshikamano ndani ya Uislamu. Tukifanya hivi tutakwenda mbele katika mambo yetu ya Uislamu. Tuache mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza na Mtume ametuongoza, tusibughudhiane, tuache kuhusudiana, tuache kutokupendana, tujenge mapenzi baina yetu. Hii mkusanyiko umeleta vile vile fursa ya watu kujenga mapenzi baina ya mtu na mtu mwingine, kujenga kuonana kati ya mtu na mtu mwingine. Kuna watu walionana miaka mitatu minne, leo tunaonana kwa sababu ya hadhara aliyoiandaa kijana wangu hapa Sheikh Musa Alhaji Musa Salum. Amesababisha watu wengi sana na thawabu nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesababisha watu wengi leo tumekusanyika, tumeonana, tumetembeleana, wengine wametoka Kenya, wengine nchi nyingine, mashekhe kutoka Iran, wote wamekuja hapa, tumekusanyika, tunamueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana mambo mengi, tukitaka kumueleza mtume, mtume ana mambo mengi. Nimalizie na kwamba tunayo haki ya kushereheka vile vile, kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa maana yake kuja katika maulidi ni fursa ya dhahabu ya kuweza kuambiana mambo mbalimbali, basi mtume anafaa kusherehekewa sana kwa maana hiyo, ili fursa kama hizo zipatikane kwa wingi. Na ni kwa nini isiwe hivyo? Mtume amesherehekewa kila sehemu, kasherehekewa peponi, peponi pia anasherehekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana huwezi kuingia katika pepo, mlango wa pepo umeandikwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio funguo wa peponi. Mtu anapozikwa anaingizwa katika kabri, anasherehekewa Mtume Muhammad pale, anaambiwa wewe unasemaje wewe juu ya huyu mtu anayeletwa kwenu? Wamtambua kama nani mtu huyu? Madha taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa fi an-nas ajma'in? Huwa Muhammad ibn Abdullah Rasulullah wa abduh. Unatakiwa muelezee wewe mpaka ndani ya kaburi uenda elezewa habari ya Mtume Muhammad. Wewe unakuja kukataa kumueleza Mtume Muhammad hapa. Kwa hiyo hii ni fursa ndugu zangu ni Waislamu na sote tuliohudhuria ya kuweza kuzungumzana mambo yetu ya kidini. Kwa kuwa leo ni siku ya salamu, nimezidishiwa tu maneno na Sheikh wa mkoa kwamba atoe kilma. Nimekamata neno la kilma hili ndio maana nimesema, lakini ingekuwa si hivyo ningekuja kutoa tu asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh nikapumzika. Lakini alipoongeza neno kilma nikaona basi ngoja nitekeleze amri yake, nije nizungumze mambo kidogo juu ya maslaha ya Uislamu. Kama kiongozi wa nchi hii katika Uislamu, mimi nasema jamani, tujitambue, tubadilike, tuwe na mshikamano, tujenge umoja, tuache malumbano, tuache kila kitu kisichokuwa na maana, turudi katika mahaba kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu waliyut tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.